We are saying as Jubilee Party members in Nakuru County that we are in total support of our party leader, President Uhuru Kenyatta. And we are also supporting his call to the NDC. And we are saying to the likes of Kanini Kega and his acolytes that we are going to the NDC on the 22nd of May. And we are saying no to our party being run by outsiders, because Kanini Kega, Sabina Chege, and the rest of them are simply Trojan horses. We know it is not them. They are just Trojan horses. And we are in support of Jeremiah Kioni as the Secretary General, and him, Mr. Kioni, and our president, Uhuru Kenyatta, have called the NDC as per the rules of the party. Today, as supporters of Jubilee, we have met and we have carried out elections, and we have filled all the offices of the party at the county level. And the elected officials and the ones that will be elected too from the wards are the same people who will be attending this coming May 22nd NDC meeting.
What is going on?
There is no split in Jubilee. Absolutely no split in Jubilee. Jubilee is one party, one united party. We have only rebels who are fronted by Kanini Kega. They have been hired, and they are doing somebody's prompting, somebody's bidding. Otherwise, Jubilee is not split, it is one united party under the leadership of Uhuru Kenyatta and Jeremiah Kioni as the Secretary General.
Siku ya leo ni sikukuu kwetu kama Jubilee Party members wa Nakuru County, kwa sababu tumeitana na tumeweza kukutana na pia tukafanya uchaguzi. Napenda kushukuru members wote wa Jubilee kwa sababu ya kusimama imara, kwa sababu ya kukosa kuyubayuba hata katikati ya mambo yale tunaokumbana nayo. Niseme ya kwamba sisi hatuhangaishwi ama kubabaishwa na sarakasi ambazo zinafanywa na Kanini Kega, Kanini Koru, the baptism name, wakiwa na Sabina Chege. Sisi tulishagundua mission yao na hatuna shida na wao, waendelee na their mission. Kwa siku ya leo ningependa kunena na Kanini Koru. Nimueleze ya kwamba nafikiri hajasoma vizuri katiba ya Jubilee. Na hata huwa anajiuliza maswali mengi kwa sababu kama yeye ameishi kuwa kiongozi katika ile party, kwa nini hajasoma katiba ya Jubilee? Na kwa nini hajui ni nani anayeitana hata mkutano wa NEC? Ule mkutano aliitana Sarova. Sio yeye alistahili kuita hiyo mkutano in the first place. Secondly, barua aliyotoa jana ya kwamba anafunga ama hataki, hakutakuwa na mkutano wa tarehe 22, alirifaa mkutano huo huo wake wa Sarova ambao kesi yao ilirudishwa kwa tribunal na ikakuwa nullified. Kwa hivyo hiyo mkutano haitambuliwi, na anaendelea tu kuquote hiyo barua na kucancel mkutano wetu wa tarehe 22. Kwa hivyo si understand kiongozi ama uongozi wa aina gani uko na Kanini Kega na ili hali anataka kuwa the secretary General wa Jubilee Party. You don't qualify. You have disqualified yourself because you even don't understand that document that governs the Jubilee Party. Kwa hivyo sisi tuliona tuchaguane kwa maandalizi kijeshi vile tutaenda kwa hiyo mkutano ya tarehe 22, kwa sababu in the first place hatuwezi kuachia chama cha Jubilee matapeli. Hatuwezi kuachia chama cha Jubilee watu ambao hawana msimamo. Tuko na mapicha, tuko na videos zao wakiwa UDA pamoja na wengine hata wa hapa kwetu. Kwa hivyo tumetokezea leo kwa sababu hata katika hii Nakuru County there has never been an election of Jubilee Party kulingana na mwongozo wa katiba ya Jubilee. Kwa hivyo sisi tumesema tutazingatia katiba, tutazingatia hizo sheria, tuchague uongozi kulingana na vile inavyostahili, because all the time tunapeagwa viongozi wa kuapointiwa kutoka juu. Kwa hivyo sisi tumeamua, sisi ndio Jubilee hapa, sisi ndio Jubilee kwa grassroots, sisi ndio tutatoa uongozi ule tunataka kama watu ya Nakuru, lakini hatuwezi kukaa tukiinamia watu ambao tumeletewa and yet they don't understand kile tunachokihitaji kama wanachama wa Jubilee. Kwa hivyo siku ya leo, it's a very big day for us as a Jubilee Party supporters, kwa sababu at least we have been able to express and to do what we have been waiting for. All the desires of our hearts have been met today, and we are assured that hayo majina tumechagua hapa yote tunapeleka headquarters. It shall be honored, because kama kuna county Kenya hii ambayo imesimama na chama cha Jubilee, kama kuna county ambayo imepigana na matapeli hawa wawili wanaoingilia Jubilee, ni county ya Nakuru. And I want to trust we are the first county kutokelezea siku ya leo na line up na mwongozo wetu kama county wa kupeleka delegates kwa huo mkutano wa tarehe 22. Kwa hivyo wana Jubilee tupo. Jubilee mbele pamoja. Jubilee mbele pamoja. Jubilee mbele pamoja.
Jina langu ni Jimmy Wagakafu. Mimi ni mmoja wa kiongozi wa Jubilee katika Nakuru County, na siku ya leo tulikuwa na mkutano wa Nakuru County kwa wote ambao ni diehards wa chama cha Jubilee, wale ambao baada ya uchaguzi walisema wanasimama na chama mpaka mwisho wa dahari, na vivyo hivyo pia wale ambao walisema ya kwamba hawataweza kubadilisha msimamo wao katika kisiasa. Na hivyo basi tumeweza kusimama na chama cha Jubilee na tumeweza kusaidia chama cha Jubilee kukita mizizi kwa sababu ni chama ambacho kinaheshimika katika Jamhuri ya Kenya. Tumeweza kukutanika kama viongozi na ajenda yetu ilikuwa ya kwanza ni kuzungumzia kuhusu uongozi wa kaunti ya Nakuru, ambapo tumetaka kuona ya kwamba Nakuru inahitaji kuwa na kuimarika kwa uongozi ili tuweze kuwa tunaweza kuendeleza mambo ya chama kulingana na vile katiba ya Jubilee inavyosema. Na kwa hivyo pamoja nami siku ya leo ni wale viongozi, ni baadhi ya wale viongozi ambao wamehudhuria mkutano, na pamoja na wao kuna wale ambao wamechaguliwa kuwa County Executive Committee ya Jubilee katika Nakuru. Na ningependa niweze kusoma majina yao kama vile ambavyo wamechaguliwa. The chairperson ni Mr. George Manini kutoka Molo Sub-County. Vice chairperson ni Lucy Jambi kutoka Naivasha Sub-County. Tuko na Secretary General ambaye ni Jimmy Wagakafo kutoka Nakuru Town West, deputized by Ben Gathogo kutoka Nakuru East.
Treasurer tumechagua Reverend Zipporah Kimani kutoka Rongai Sub County, na Deputy Treasurer tumechagua Mr. Peter Thuo kutoka Njoro Sub County. Organizing Secretary ni Johnson Kereru kutoka Nakuru East, deputized by Jemima Jaramba kutoka Naivasha. Women League Chairperson tumechagua Assumpta Wangui Muiruri kutoka Nakuru West, deputized by Mary Njoki kutoka Rongai Sub-County. Youth League Chairperson ni Peter Njoroge kutoka Kuresoi North, deputized by Peter Methu kutoka Subukia Sub-County. Representative for People Living with Disabilities tumechagua Isaac Cairo kutoka Gilgil Sub-County, deputized by Mr. John Mogo kutoka Molo Sub-County. Na hivyo ndivyo ambavyo tumeweza kuchagua ofisi ya Jubilee, na hiyo ndiyo majina ambayo tutasubmit katika headquarters ya Jubilee kule Nairobi, ili kutoka hapo tuanze kufanya kazi ya Jubilee na kuhakikisha ya kwamba chama cha Jubilee kimeweza kukita mizizi katika kaunti yetu ya Nakuru. Vivyo hivyo tutahakikisha ya kwamba tumepeleka uongozi wa chama ili hata kule kwa ward na kule kwa sub county tuweze kuwa na representatives ambao watasaidia chama kuendeleza shughuli zake na kuhakikisha ya kwamba chama cha Jubilee ni chama kinachoendelea vyema. Nikimalizia ni kusema ya kwamba sisi kama wana Jubilee katika Nakuru County tunaheshimu our party leader Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, na tunaheshimu uongozi uliowekwa ukiongozwa na our Secretary General Honorable Kioni, na hao ndio tunaosikiliza kama viongozi wetu kutoka National Office. Tungependa kusema kwamba wale ambao wanajipea uongozi wakiongozwa na Kanini Kega, muweze kujua ya kwamba siku zenu zimeshakwisha na uongozi wenu ni ule wa menemene tekel. Sisi kama wana Jubilee tunasema tunajua mwongozo kutoka kwa party leader wetu Uhuru Muigai Kenyatta, na yeye ndiye tunayesikiza na yeye ndiye tunayefuata. Mikutano mnayofanya ya kuweza kujitambulisha nyinyi kama ndio NEC, mnajitambulisha kama nyinyi ndio party leaders, tungependa kuwaambia ya kwamba hauwezi kuwa party leader kama hata mahali penye umetoka hauwezi kuongoza hata gitatea wa mama. Party leader ni kiongozi ambaye anapaswa kuongoza nchi na ako na wafuasi wanaomsikiliza na kumfuata ili kuelekeza chama kwa njia ambayo inastahili. Mtu anaitwa Kanini Kega, ujue ya kwamba wewe ni kusaidiwa, umesaidiwa na chama ili uweze kuwa relevant na mambo ya siasa hata ya bunge kule East Africa. Na tungependa kukuambia ya kwamba uheshimu Uhuru Muigai Kenyatta kwa sababu yeye amekulea kisiasa na amekufikisha mahali penye umefika. Kwa hivyo wakati huu tumeona ya kwamba mmeanza kukanusha mkutano ambaye ameita wa NDC. Mjue ya kwamba Uhuru Muigai Kenyatta ndiye peke yake na idhini ya kuita NDC. Na sisi tumesema kama Nakuru, na tungependa kuambia hata sub counties zote Kenya mzima, the 47 counties, kwamba delegates mjipange, tarehe 22 tunaenda pale Bomas ili tuweze kuchagua viongozi ambao sisi tunataka waendeleze chama.
Niko thabiti kwenye chama cha baba na mama, chama cha Jubilee. Jubilee ni sisi na tuko kwa ground. Kuna jambo ambalo limeghadhabisha moyo wangu na nina huzuni sana ninapoangalia mtu ambaye ninafaa kuangalia namuita kama mama. Sina miaka mingi, mimi ni kijana, na katika ujana wangu sijawahi ona mtoto ananyonga yule mtu ambaye anampatia chakula, kwa sababu kesho nani atampatia chakula? Yule mtu ambaye amemlea, amemfikisha mahali ambapo amefika. Pia sijawahi ona mbwa, na mbwa ni mnyama ambaye tunaweza sema hana akili, ambaye anapewa chakula na yule ambaye ni mwenye mbwa yule, lakini siku moja mbwa akamgeuka yule ambaye anampatia chakula, na sasa si hata si kumbwekea peke yake, anataka kumla.
Yule ambaye ni mwenye yule umbwa. Na kwa hivyo, bila kusema mambo mengi, jambo ambalo viongozi wale wanajiita viongozi, na mtu huwa kiongozi kwa sababu ya matendo yake na maneno yake, yanaonyesha hadharani ya kwamba hakuna heshima hata kidogo. Na kwa hivyo ninasema ya kwamba sisi tuko nyuma ya kiongozi wa Jubilee ambaye si mwingine ila rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta, na tuko nyuma yake, na tarehe 22 mwezi wa 5 tunaenda kule Nairobi NDC.